Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa kabisa. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako, lakini ni kushukuru kwa wewe ambaye umekuwa mdau wetu na kutufuatilia mara kwa mara. Lakini kwa wewe ambaye bado haujaifanya channel hii kuwa rafiki kwako, basi cha kufanya ni kuendelea kutufuatilia, lakini zaidi kusubscribe channel hii kwa ku turn on hiyo notification bell mara tu baada ya kusubscribe, ili uweze kujipatia habari zetu punde tu tutakapoziweka mahali hapa na uendelee kufurahia ulimwengu wa burudani. Mimi hapa ni Mary Joseph, and of course miongoni mwa story ambazo zimekuwa zikihit na kumake headline bana ni kuhusiana na FAYMAH. FAYMAH bado hajatoka kwenye chati. Kuanzia siku ya jana ametikisa Instagram kisawasawa, alafu baadaye akipata tuzo ya influence kwenye social media mnaanza kusema kwamba ametu influence kwa nini au ni kitu gani, kwa kupiga picha za uchi ama za nini, na wakati ni hivi hivi ambavyo mnamfuatilia na kumfanya mtu special sana kwa kumzungumzia mara kwa mara, ndo kitu ambacho kinazidi kumpaisha. Of course jana alizua gumzo sana FAYMAH mara tu baada ya kuzungumza kwa mara ya kwanza kabisa ama kumzungumzia baby daddy wake, ex wake Rayvanny, jambo ambalo pia tulikuwa tukilisubiri kwa hamu sana. Japokuwa mara baada ya kusema vile, watu wengi sana wameendelea kumdhihaki mpaka sasa, kwa sababu kuna shabiki fulani pia nilikusogezea habari namna ambavyo alivyomjia juu FAYMAH bana na kumwambia na kuleta shombo zake juu yake, na FAYMAH akaamua kumjibu na kusema kwamba bado ataendelea kumsifia kwa sababu Rayvanny bado yuko perfect kwake, hajui kwako wewe, lakini kwake ni mtu ambaye ni wa muhimu mpaka sasa hivi. Watu wakasema basi haina shida kwa sababu ni baby daddy wako na haina sababu yote ya kumchukia, ni sawa. Lakini kuna wengine ambao waliendelea kumponda na kumwambia haikuwa na haja ya kujibebisha bebisha kihivyo kwa kuendelea kumsifia perfect na issue nyingine kama hizo, kutokana na matukio yote ambayo amekupiga, na watu wakaitafsiri kwamba ni anatafuta njia ya kurudi kwa Vani kwa sababu Paula hayuko Bongo kwa sasa hivi. Sasa watu wameendelea kumtikisa tikisa FAYMAH, na FAYMAH yeye hanyamazi kimya, anajibu, lakini amekuwa ni mtulivu sana katika majibu yake, kwa sababu hata ukiliangalia ile jibu ambalo amemjibu huyu shabiki na kumwambia bado anaendelea kumsifia na bado ataendelea, kwa sababu shabiki alimwambia acha kumsifia na issue nyingine kama hizo, yeye akasema bado anaendelea kumsifia, he is so perfect to me, sijui wengine ila kwangu ni mtu wa muhimu sana. Na watu wakamwambia yes FAYMAH, tumependa jibu lako. Sasa haikuishia hapo bana, wakaendelea kumfatafata FAYMAH. Kila posti ambayo FAYMAH anaiweka, watu wanakuja pale wanaweka majibu yao ambao wanayajua yao, ama comment ambazo wanazijua wao, ili mradi tu FAYMAH aweze kujibu. Na ni kweli FAYMAH amekuwa akijibu kutokana na vitu ambavyo anakuwa anamwambia, lakini anajibu kwa upole sana. Sasa mlitaka jamani FAYMAH awe vipi? Kwa sababu unajua ni kawaida mtu kuachana na boyfriend wako ikiwa amekuachia mtoto, unajua si dhambi kuendeleza urafiki naye, kwa sababu yule mtoto pia atahitaji malezi kutoka kwenu wote, baba na mama. Mama ukijifanya umekasirika fresh, kama baba hajamind fresh, na ndio maana hata tulimuona Tanasha alikasirika, lakini baadaye alirudi, kwa sababu kuna umuhimu wa baba kwa mtoto wake. Na hata FAYMAH pia bila shaka kuna kipindi alikasirika sana na akatoa yale mapovu akamwambia Vani kwamba akae na yeye mita 100, hataki hata kumuona, na kumlaani vibaya sana Paula. Lakini jana alikiri na kusema alikosea. Ni katika hali ya kawaida tu, kila binadamu inaweza kumtokea pale ambapo anapitia katika wakati mgumu, kuna maamuzi magumu ama kuna maneno magumu ambayo anaweza kuyatamka kwa kipindi kile na asijui ametokea wapi. Sometimes inakuwaga ni hasira tu, na ndivyo ambavyo inakuwa. Sasa bana, FAYMAH amezidi kufuatiliwa na watu kumwambia maneno ya shombo, kuendelea kumkejeli kwa sababu anamuona ni kama kajidhalilisha fulani hivi ama kaharibu, yani ameharibu pale ambapo ameendelea kumsifia Rayvanny na issue nyingine kama hizo. Kuna posti ambayo ameiweka hapa akiendelea kusifia hii kampuni ama hizi product ambazo zimemfanya yeye kuwa ambassador kwa siku ya jana. Aliposti hapo then akaandika blessed, akaandika ambassador, akaitagi ile La Vista Organic Product, akamtagi yule ambaye pia alichukua hiyo video. Kuna mtu akaja hapa akacomment akasema, ah, kumbe bado unamtaka. Na hapa hajamzungumzia Rayvanny, unajua alikuwa anazungumzia product hizo ikiwa yeye kama brand ambassador ndo ameanza kazi hizo kama balozi wa hii La Vista Organic Products, lakini watu bado Anaendelea kucomment issue za Rayvanny, just imagine. Na ndio maana Paula ameamua kumute kabisa comments na posti zangu. Utajua wewe comment yako utaenda kuiweka wapi, lakini kwangu sitaki kabisa uweke. Mara nyingi sana watu wanaepusha vitu kama hivi. Mtu haujamzungumzia, haujazungumzia kitu chochote, umejizungumzia wewe mwenyewe, lakini mtu anakuja kuweka pale comment ambayo anajua kabisa kwamba itakuumiza ama itamuumiza mtu. Huyu hapa alikuja akasema, ah, kumbe bado unamtaka Chui. Unaona? Aliweka pale kiemoji cha chui, inamaanisha kwamba bado anamtaka Chui, unaona? Fahyma akamuuliza, akamwambia, wapi nilisema hivyo? Ndio maana nimesema maneno yake alivyosema kwamba bado ataendelea kumsifia na namna ambavyo bado ameendelea kumsifia na kusema kwamba ni baba bora kwake, ataendelea kuwa mtu mzuri na ishu nyingine kama hizo, japokuwa ni jambo la kawaida kumsifia mtu wako, baba wa mtoto wako. Sasa unampondaje wakati naye ni mtu ambaye anakusaidia katika malezi? Mponde uone kama hujaishia kulea mwenyewe. Anyway. Kwa hiyo Fahyma mara tu baada ya kusema hivyo, watu wengi sana ni kama wamemuona, yani kama yani Fahyma sasa imekuwaje? Mbona tulikuwa tunakuamini kwamba yeye ni gangster unaweza kumove on, lakini sasa hivi wamemuona kama ni mtu ambaye hataki kumove on na hajakubali kumove on, bado anamhitaji Rayvanny. Kwa hiyo ndo huyu hapa akamuuliza kwamba kumbe bado unamtaka. Yani kutokana na yale maneno yake watu walivyotafsiri. Kwa hiyo anaendelea kumchokoza chokoza ili mradi tu aseme undani wake watu waweze kumjua kwamba ni kitu gani ambacho amekidhamiria. Lakini Fahyma anauliza, kwani wapi nilisema hivyo kwamba bado namtaka Chui? Kwamba ni kumsifia tu ama kusema ni mtu ambaye sijawahi kumchiti na issue nyingine kama hizo, na kumfanya kama ni mtu wa muhimu kwangu kwa sababu ni baba wa mtoto wangu, kwamba nimekosea ama ni ndio nimesema na date naye ama ni vipi ama bado namtaka. Na watu wengi sana hapa wakacomment. Kuna mwingine akasema, ke jamani, sio kila kitu Rayvanny ahusishwe. This is about her and her deal. Mengine yanakujaje? Yaani anajaribu kumwambia huyu ambaye alimuuliza kuhusiana na Rayvanny kwamba bado anamtaka Chui. Akajaribu kumkosoa akamwambia kwamba jamani, sio kila kitu lazima Rayvanny ahusishwe, kwa sababu hapo ni issue zake na madili yake. Hayo mengine sasa kuhusiana na machui, sorry, kuhusiana na Chui amekujaje kujaje, unaona. Mwingine hapa akampa pole Fahyma, akamwambia pole, lakini mwingine akaja akamwambia kwamba huyu hapa akacomment akasema akimtaka inakuuma nini sasa, na ni baba wa mtoto wake, mna maumivu yasiyokuwa na tiba ise. Anamwambia sasa hata kama akimuhitaji tena, yani kitu gani ambacho kinakuuma? Kizingatia ni baba wa mtoto wake, na mtoto anatamani sometimes anatamani kupata malezi ya baba na mtoto. Ukizingatia mtoto anazidi kuwa mkubwa. Na naamini kabisa sometimes huwa anamuuliza maswali magumu sana mama yake kwamba baba yuko wapi, mbona hayuko mara kwa mara. Kwa hiyo ni vizuri pia mtoto kulelewa na pande zote mbili, mama na baba. Akigeuka huku mama yupo, akigeuka huku baba yupo. Kwa hiyo hata kama wakija wakirudiana itakuwa ni afya pia kwao pamoja na kwa mtoto wao. Sasa sielewi watu wengine inakuwaje kuwaje kwamba wao kumbe unamtaka kama nini nini nini. Unajua mambo ni mengi sana, lakini ndio hivyo, hauwezi ukamzuia mtu kuacha kuongea kile ambacho anakijisikia. Jamani, kuna freedom of speech, freedom of expression, freedom of speech ipo. Mwingine hapa alisema kwamba alimwambia Fahyma, hata ukimtaka ni bwana yako na ni baba wa mtoto wako mami. Hawa watu wanaamini hawa watu wasikupe pressure na hawana kazi nyingine ya kufanya, wacha kuzunguka na akaunti za watu huku, unaona. Mwingine akaja hapa akamwambia Fahyma, wasikuchoshe na wala usiwajibu, hata ukimtaka si baba wa watoto wako. Watu wa Insta wamekalia uchonganishi tu, achana nao. Kwa ndo hivyo watu wamekuwa wakimshauri Fahyma kumwambia kwamba wasikuchoshe bana, wewe wakaushie tu, yani hata usiwajibu. Na ni kweli kabisa, sababu kitendo cha Fahyma kuendelea kuwajibu anaona kama kumbe anajibu, ngoja tuendelee kumchokoza, tuzidi kumkera. Huyu hapa anasema Fahyma, achana na wajinga bwana, hawajielewi. Jibu la mjinga ni kumkalia kimya, pambana na nafasi yako na kupenda sana. Mwingine hapa akaja akasema Fahyma, si upige bloko watu kama hawa. Mwingine akamwambia Fahyma, usimrudie yule alikuaibisha na katoto. Dada Fei, mi niliumia kaa nini, unaona. Mwingine akamwambia kwamba Fahyma, usipoteze muda wako kuwajibu watu wasiojielewa, hamfanani wala kulingana nao, na yani na kulingana nao wana makasiriko tu hivyo, yani akamalizia. Lakini kuna mwingine huku akaja akamchokoza Fahyma akamwambia balozi wa wanawake waliochunda na kutekelezwa, na kutelekezwa, jamani, na kutelekezwa. Unaona, alikuwa anamwambia kwamba ni balozi wa wanawake waliochunda na kutelekezwa, kwa maana kwamba sio balozi wa hilo La Vista Organic Products. Unaona utani mwingine jamani, si wangumi kabisa. Kwa hiyo yeye amempa jina kwamba umepewa huo balozi, lakini sio kwamba wa kitu chochote kile. Sisi kwetu sisi tunakujua ni balozi wa wanawake waliochunda na waliotelekezwa. Just imagine unamwambia mwenzako ni mwanamke ambaye aliyetelekezwa. Na maana always nasema jamani, usitukane mamba kabla hujavuka mto, kwa sababu lolote lile linaweza likakukuta katika safari yako, kuzingatia nawe pia ni mwanamke na mambo mengine kama hayo. FAYMAH alichokifanya ni alimshukuru tu huyu mtu, alimwambia asante sana, akaweka kimoja cha kushukuru. Sasa mtu kama huyu unamjibu nini? Japokuwa kuna wengine hawezi kuyavumilia haya mashambulizi, unakuta anakupa bonge moja la jibu. Umkute nani hapo? Umkute Zari, umkute Lulu hapo, lazima atakupa moja kubwa sana, na usirudie hakika kumfuatilia wala kumwambia chochote vile kupitia Instagram page yake. Lakini FAYMAH amekuwa akiwajibu watu wote kwa utulivu sana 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 sana, na inabidi tu awajibu sasa, kwa sababu si ameyazungumza. Unaona, huyu hapa akamwambia, jamani FAYMAH, kwa nini ukose furaha kisa Rayvanny asiyekupenda? Isitoshe wewe ni mzuri sana, hata hakustahili kuwa na mahusiano. Yaani hukustahili kuwa na mahusiano na Rayvanny, unaona? Na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo mambo ni mengi sana, watu wanazidi kumfuatilia FAYMAH na kumdhihaki kwa maneno hayo ambayo wanasema yao, huku wakiamini kwamba FAYMAH ni mtu ambaye bado haja move on, ama ni mtu ambaye bado anamhitaji Rayvanny, kwamba anaona kwake ni kama hii ni fursa ama nafasi, kwa sababu Paula hayuko Bongo na mambo mengine kama hayo. Sasa yeye anatuambia, kwani nani aliyetuambia? Yani nani aliyasema hayo maneno? Hayo mafikirio ya wengi kwamba ni nani ambaye amesema? Kwa upande mwingine anamaanisha kwamba hajasema maneno kama hayo, kwamba yeye anamhitaji Chui. Hayo ni yetu si ambayo tumeyaongeza na vitu vingine kama hivyo. Wewe una mtazamo gani? Una jambo gani la kumwambia FAYMAH katika kipindi ambacho anakipitia mara tu baada ya kuzungumza? Alikaa kimya dada watu, mkasema oh, FAYMAH ipo kimya. Jana amezungumza mengi kuhusiana na yeye pamoja na mahusiano yake na issue nyingine kama hizo. Pia watu mmezidi kumvaa na kuanza kuzungumza ambayo yamezungumzwa. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.